Ninapenda siku ya leo nikukaribishe katika kujifunza na kufafanua pamoja somo hili linalohusiana na ujue Utatu Mtakatifu. Somo hili limekuwa ni kitovu cha imani ya Kikristo, lakini pia somo hili limekuwa na linapata changamoto nyingi sana, na hususani kutoka kwa baadhi ya makundi ambayo makundi haya ni ya imani tofauti na ya Kikristo. Makundi hayo, miongoni mwa hayo kuna kundi moja la Mashahidi wa Yehova au wanaitwa Jehovah's Witness, na kundi la pili ni Waislamu. Kwamba siku zote tunapojaribu kuongea na watu mbalimbali tukieleza habari ya imani katika Yesu Kristo na hasa kueleza jinsi ukuu wa Mungu jinsi ulivyo, na wale wasioamini sasa wanasema kwamba neno la Utatu Mtakatifu haliko ndani ya Biblia, na kwa sababu hiyo hata wale wanaolitumia wanafanya mambo ya kipagani. Kwa siku zote unapojaribu kuongea nao hawapendi kukupa nafasi waeleze kwa nini unaamua hivyo, bali wakati wote ukutaka uonyeshe neno Utatu Mtakatifu tu ndani ya Biblia, na kwa hakika hupati neno hilo Utatu Mtakatifu ndani ya Biblia. Sasa kama ndivyo kwamba hilo neno Utatu Mtakatifu halimo ndani ya Biblia, je, mbona wanaoamini hivyo wanalitumia? Huenda unaweza ukaiona kwamba hii hoja ni ndogo sana, lakini nakueleza ni hoja ambayo imevuta madhehebu mengi, hata mengine ambayo yanajiita ni ya Kikristo, ambao kwa Kiingereza tunaoita pseudo Christians, yani hao wanaoamini nusu. Yamewavuta watu wengi wakaondoka hata kwa Mungu wao wakaenda kuamini vitu vingine. Sasa swali la ufahamu ni kwamba je, hivi kukosekana neno Utatu Mtakatifu ndani ya Biblia kama wanavyodai Mashahidi wa Yehova au kama wanavyodai Waislamu, je, kunamfanya Mungu asiwe wa utatu? Jibu la swali hili ni rahisi sana kwamba sio kweli. Mungu ni wa utatu. Hii ni kwa sababu kuna baadhi ya maneno ambayo leo hayapo ndani ya Biblia, huenda hata ndani ya Biblia yako unayosoma wewe hayapo, lakini yanapotumika maneno hayo yanaleta maana, ile maana tena nzuri na yenye uhakika kuhusu yeye Mungu. Maneno hayo kwa mfano yanapotumika hasa katika lugha ya kigeni, kuna neno moja linaitwa omnipotence. Omnipotence maana yake Mungu ni mwenye nguvu zisizo, yani Mungu ni mwenye nguvu asiyeshindwa na chochote. Omnipotence. Lakini hili neno omnipotence hulikuti mahali popote, ila kwa sababu sasa ni neno linalotambulisha hali fulani ya Mungu. Sasa je, kwa sababu neno omnipotence halimo ndani ya Biblia, iwe kwenye Kiingereza, iwe kwenye Kigiriki au iwe kwenye lugha zingine, je, Mungu hana nguvu kama ilivyotajwa kwenye neno hilo? Kwa hiyo neno hilo tayari linawakilisha uwezo na nguvu za Mungu. Lakini sio hivyo tu, kuna neno jingine linaitwa omnipresence. Omnipresence maana yake Mungu yuko mahali pote na kwa nyakati zote. Mungu yuko mahali pote na kwa nyakati zote. Omnipresence. Hili neno nalo halimo ndani ya maandiko kama ambavyo tungejaribu kulitafuta humo, lakini linaonesha kwamba ni kweli, unapofuatilia unakuta Mungu yuko mahali pote. Kwa mfano sisi leo tuko Tanzania, hapa Dar es Salaam. Kuna watu wengine wako Ulaya na mwenyewe anakuambia ninamuona Mungu akinihudumia katika maisha yangu. Kuna wengine wako Uarabuni huko Saudi Arabia, sijui Afghanistan, Irani na sehemu nyingine. Wale wanaoamini katika Mungu huyu ninayemwamini mimi, ukiwaambia na kuwauliza watasema naam, tumemuona Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko mahali pote na kwa wakati wote, kwa kutumia neno omnipresence ambalo haliko ndani ya Biblia, lakini linatumika katika kueleza uwezo wa Mungu katika kuwepo mahali pote. Na neno jingine linaitwa omniscience. Omniscience yani Mungu anajua yote. Hili neno pia omniscience haliko ndani ya Biblia, lakini linatumika. Sasa hali kadhalika kama nilivyokueleza juu ya maneno haya omnipotence, omnipresence na omniscience, ndivyo ilivyo pia neno la Utatu Mtakatifu, ambayo wengine katika kulisema hivyo wanasema, wengine wanaita Trinity na wengine wanasema Triune, lakini haya yote yakionyesha ile hali ya Utatu Mtakatifu wa Mungu. Sasa katika kuweka madai haya, Kuna mambo ambayo yamekuwa yanasemwa mara kwa mara. Mathalan, nikianza na Waislamu. Waislamu wao hupinga habari ya Utatu Mtakatifu, lakini wanapopinga Utatu Mtakatifu wao wanasoma aya zilizoko ndani ya Qur'an. Naomba nikueleza kabisa kwamba Mungu aliyejifunua na kueleza ndani ya Qur'ani siye Mungu aliyejifunua na kueleza ndani ya Biblia. Sasa Waislamu wanasoma ndani ya Qur'ani kueleza kupinga habari ya Utatu Mtakatifu, na wanasoma hayo katika kitabu cha kinaitwa Suratul Al-Maida, yani sura ya meza iliyoandaliwa vyakula, ambayo ni sura ya 5 na aya ya 73. Ninainukuu: kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake. Na kama hawataacha hayo wayasemayo kwa yakini, itawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwa adhabu iumizayo. Hii ni aya iko ndani ya Qur'ani ambayo inaeleza kwamba kuna watu wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu. Dhana hii haiko ndani ya Ukristo. Dhana hii iko ndani ya Uislamu, ambao kwao wenyewe walikuwa wanaamini kwamba Mungu anayemwabudu wako miungu watatu, kwa maana Lata, Uza na Manata. Ukisoma kwenye Qur'ani sura ya 53 aya ya 16 inayosema, je, mmewaona Lata, Uza na Manata Mungu wenu mwingine watatu kuwa ndio waungu badala ya Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo aya hii ilikuwa inawahusu hao. Lakini tunapokwenda kusoma ufafanuzi leo ulioko ndani ya Qur'ani hiyo hiyo, ufafanuzi uliofanywa na kadhi anayeitwa Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi. Huyu aliwahi kuwa kadhi mkuu wa Zanzibar, baadaye akawa kadhi mkuu wa Kenya, alikufa mwaka 1982, alifia katika nchi ya Oman. Unaposoma ufafanuzi anasema hivi: unatajwa ukafiri wa Kinasara, yani Ukristo, kwa itikadi zao zote tatu kuwa Nabii Isa A Mungu, au B mtoto wa Mungu, au C mmoja katika waungu hao watatu. Yeyote katika itikadi hizi ni ukafiri usiokuwa na shaka na jaza yake ni moto. Sasa angalia kosa hili lililofanyika hapa. Qur'ani sura ya 5 aya 73 inaongelea habari ya miungu niliyoitaja, Lata, Manata na Uza. Lakini kwa sababu ya kutokumfahamu Mungu vizuri, huyu ambaye anaitwa ni msomi wa Kiislamu ameacha kufafanua kwa mujibu wa Qur'ani, amerukia kwa Wakristo. Na aliporukia kwa Wakristo nako ameenda kufanya makosa. Kwa mfano hapa anasema unatajwa ukafiri wa Kinasara. Wakristo kwa Kiarabu wanaitwa Manaswara, yani kwamba wafuasi wa yule wa Nazareti. Kwa hiyo wanaitwa Manaswara. Anasema kwa itikadi zao zote tatu kuwa A, Nabii Isa ni Mungu. Kwanza hapa ni makosa. Hakuna Mkristo yoyote anayesema Isa ndio Yesu. Hakuna. Na naomba nilieleze hili kwa sababu bahati nzuri nina Biblia ya Kiarabu hapa. Ni vizuri nikaeleza, lakini pia ili uweze kupata ufafanuzi zaidi kwamba Isa sio Yesu, pata DVD yetu nyingine inayosema je, Nabii Isa ndio Yesu Kristo, katika mfululizo wetu wa masomo haya. Lakini kwa faida ya wale ambao hawana hiyo DVD kwa sasa, hebu nisome hapa kuthibitisha kwamba hapana, Isa sio Yesu kama Sheikh Swale Abdallah Saleh Farisi anavyojaribu kuandika hapa. Ninasoma katika Biblia ya Kiarabu katika Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko, yani Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya kwanza inasema, hadhihi badii Injili Yasua almasihi ibni Allah, yani manake mwanzo huu ndio mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hapa Yesu ameitwa Yasua, Yasua almasihi, yani Yesu Kristo. Kwa hiyo Isa ni jina lililokuja kubuniwa la udanganyifu, lililokuja kubuniwa baadaye na Waislamu kwa lengo la kupotosha imani katika Yesu Kristo. Kwa hiyo tazama sasa, yanaingizwa mpaka kwenye vitabu vyao, kuingizwa kwamba eti Wakristo wanasema Nabii Isa ni Mungu. Hapana. Kwanza Isa hawezi akawa Mungu, lakini Yesu Kristo ambaye Wakristo wanamwamini, maandiko yanathibitisha kwamba yeye ni Mungu. Unaposoma kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 13 kinasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mwokozi wetu. Ukisoma pia waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 9 mstari wa 5 anasema, ambao mababu ni wao na katika hao walitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Maandiko haya yote ukiyasoma katika Kiarabu, pale palipoandikwa Yesu pameandikwa Yasua wala sio Isa. Kwa hiyo hii itikadi tunayokuja kulaumiwa hapa kuhusiana na somo la Utatu Mtakatifu kutoka kwenye Uislamu sio sahihi.
Anaendelea Sheikh Farisi anasema B kwamba hawa Wakristo wanasema Isa ni mtoto wa Mungu. Hakuna Mkristo yoyote anayesema Isa ni mtoto wa Mungu, kwa sababu tunajua kwamba hata Qur'ani ambayo ndio inayoongoza imani ya Kiislamu haikubali kwamba Isa ni mtoto wa Mungu. Kwa nini? Katika Qur'ani sura ya 112, hii inaitwa Suratul Ikhlas. Unaposoma aya ya kwanza mpaka ya 4 inasema hivi, na mimi nainukuu baada a'udhu billahi minashaitani rajim. Inasema qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Unapoyatafsiri maneno haya kwa Kiswahili yanasema qul huwallahu ahad, yani sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja, Allahu samad, Mwenyezi Mungu mmoja anayestahili kuabudiwa na kukusudiwa na viumbe vyake. Lam yalid wa lam yulad, huyo Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wala hafanani na kitu chochote. Sasa hii ndio itikadi ya Kiislamu na iliyoko ndani ya Qur'ani kuhusu itikadi ya Mungu kuwa na mwana, ambayo sasa ni kinyume kabisa na vile ambavyo ilivyo kwa Yesu. Kwa nini ni kinyume ilivyo tofauti na ilivyo kwa Yesu? Kwamba katika unaposoma ndani ya Biblia Takatifu, katika Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Mwinjili Luka ile sura ya kwanza na ule mstari wa 35, unakuja kugundua kwamba malaika wa Mungu Gabriel ndio kwa mara ya kwanza aliyekuja kutangazia ulimwengu kwamba Mungu ana mwana na kwamba huyo Mungu mwenye mwana jina lake anaitwa Yesu. Kwa hiyo utaona kwenye B yake anaposema kwamba Isa ni mtoto wa Mungu, hakuna Mkristo anayesema hivyo, kama nilivyotangulia kuonyesha kwenye zile aya za Qur'ani zinazopinga juu ya jambo hilo. Lakini sio hivyo tu, unapoenda katika C yake anasema mmoja katika waungu hao watatu, kwamba Farisi anasema Wakristo tunasema Mungu ni mmoja katika hao waungu watatu. Sasa anatulaumu, anasema na jaza yake huo ni ukafiri, na jaza yake ni kwenye moto tu, kwa maana ya kwamba jehanamu. Sasa anatutangazia hukumu kwa imani ambayo sivyo Wakristo wanavyoamini. Kama nilivyotangulia kuonyesha kwamba Isa sio Yesu, na kama hawa wangekuwa wanasema ukweli, basi wangetumia Biblia hii ya Kiarabu ambayo Biblia hii ipo hata kabla ya kuwepo Qur'ani hii ya Kiarabu. Kwa hiyo wangekuja kugundua kwamba Isa sio Yesu. Na naomba nitoe wito pia hata kwa watu wengine ambao wanaendelea kutumia kila wakati kueleza kwamba Isa ndio Yesu. Mjue kabisa kwamba kwa sehemu kubwa mtakapofika mahali pa kuulizwa maswali magumu, achilia hivyo vitu vyepesi vyepesi mnavyoandika au kuvisema, lakini habari za Isa na Yesu kuna mambo mazito na makubwa ndani ambayo huwa hayasemwi. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kupokea kwa namna hiyo. Kwa hiyo sio kweli. Kwa mfano katika kitabu kinachoitwa Al-Lulu wal-Marjani, kitabu cha 3, hadithi namba 1528 kwenye ukurasa wa 183 kinasema hivi: hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Isa bin Maryam alimuona mtu anaiba, akamuuliza, umeiba? Akasema, hapana, na hapa kwa Allah ambaye hakuna mola isipokuwa yeye. Isa alayhi salamu akasema, nimemwamini Allah na limeniongopea jicho langu. Kwa maneno haya maanake ni kwamba kumbe Isa kama ndio Yesu sasa, maanake hajui jambo lolote, kiasi ya kwamba anashindwa hata kujua kwamba huyu mtu ni kweli ameiba au hajaiba. Lakini unapokuja kwenye tafsiri halisi na kujua ukweli, unapokuja kwa Yesu, ninapotaka kuonyesha kwamba sio yeye, katika Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 47 na 48, panasema hivi: basi Yesu akamuona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini nalikuona. Huyu ndiyo Yesu ambaye anajua mambo yote. Na hata ukisoma Injili ya Yesu kwa Yohana ile sura ya 2 mstari wa 24 na 25, anasema Yesu hakuwa na haja ya mtu kumwambia jambo lolote, maana yeye yote alikuwa anayajua. Kwa hiyo hii kilichosemwa hapa kwamba Wakristo wanaamini miungu watatu, hususan kwa kumhusisha Isa, tendo hili sio la kweli kabisa. Kwa nini sio la kweli? Kwa sababu hata ndani ya Qur'ani yenyewe, ndani ya Qur'ani katika Surat al-Baqara, yani hii ni sura ng'ombe jike mwenye rangi ya njano, sura ya pili aya 87 inasema hivi: na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo waziwazi Na tukamtia nguvu kwa Roho Takatifu, yaani Jibril. Sasa hii ni aya. Unapokuja kusoma ufafanuzi uliofanywa na huyo huyo Sheikh Abdallah Saleh Farisi, anasema hivi: kwa Waislamu Roho Mtakatifu ni malaika Jibril, si yule wanayedai wa Kristo kuwa ni mmoja wa asili ya utatu, yani Trinity. Sasa angalia kule mwanzo kwenye Korani sura ya 5 ya 73 ametulaumu kwamba sisi tunasema Isa ni sehemu ya wale waungu watatu. Lakini amefika huku anasema kumbe huyo Isa anayemjua yeye amepewa nguvu kwa Roho Takatifu, lakini huyo Roho Mtakatifu ni tofauti kabisa na yule ambaye Wakristo wanamuitikadi katika utatu wao, yani Trinity. Sasa angalia mchanganyiko huu unaotoka kwa mtu mmoja, kutoka tena kwenye imani moja na kutoka kwenye kitabu kimoja. Asiyeelewa ukweli huu ninaompa siku ya leo atakuwa amepotezwa kwa kiwango gani na walimu wa namna hii. Hii ndio itikadi ya Kiislamu dhidi ya itikadi ya utatu tulionayo sisi wa Kristo, ambayo madai yao yanayotoka kwenye Uislamu kuja kwenye Ukristo sio sahihi. Usahihi tutaendelea kufafanua tena. Hiyo ni upande wa Waislamu. Sasa nataka nije upande unao wa Mashahidi wa Yehova. Wao wanasema nini? Unaposoma katika jarida linalotolewa na Mashahidi wa Yehova, hilo jarida linaitwa Je, Tuamini Utatu? Katika ukurasa wa 20 mpaka wa 23 wanaeleza mambo ya Roho Takatifu. Hawajasema Roho Mtakatifu, wameeleza Roho Takatifu na kuonyesha kwamba ni kani yenye kuthibitiwa ambayo Yehova Mungu hutumia kutimiza makusudi yake ya namna mbalimbali. Kwa namna fulani yaweza kufananishwa na nguvu za umeme, kani ambayo yaweza kutumiwa kwa njia tofauti ili iendeshe mambo. Kwa hiyo Roho Takatifu si mtu na si sehemu ya utatu wala si sehemu ya wingi, si sehemu ya uungu. Haya ni madai ya Mashahidi wa Yehova kwamba wao wanasema Roho Takatifu, wanasema si mtu wala si sehemu ya uungu wala si sehemu ya utatu. Unaanza kujiuliza. Naamini wewe unayenisikiliza hapa uliyebahatika kusoma neno la Mungu na Roho Mtakatifu akakufundisha sawa sawa na Mungu akaendelea kukufunulia mambo yake, unaanza kuona tatizo linaanzia wapi. Lakini kazi yetu leo sasa ni kuweza kueleza kwamba je, hayo mambo ni kweli au sio kweli? Jibu lake ni kwamba mitazamo hiyo walionayo pia Mashahidi wa Yehova kama ilivyokuwa kwa Waislamu pia sio kweli dhidi ya Utatu Mtakatifu. Na hata wale wengine ambao watakuwa na itikadi kama hizo, na wao hata kama hizo imani zingine zitakuja kuibuka baadaye baada ya wakati huu, lakini pia wajue kabisa kwamba jambo hili sio kweli, wanapokea mafundisho mapotofu. Kuna watu huwa wanasema utatu ulianzishwa katika mkutano uliofanyika kule wa Nisea mwaka wa 325 baada ya Kristo, chini ya uamuzi wa Mfalme Konstantino wa Rumi na kuhudhuriwa na maaskofu wapatao 300 kutoka sehemu mbalimbali duniani. Utatu usingeweza kuanzishwa mwaka 325 ambayo hii ni karne ya 4. Vinginevyo siku ya Pentecost ambayo ilikuwa siku ya 50 tu baada ya Yesu kufufuka, ambayo tunaongelea habari ya mwaka 33 baada ya Kristo, basi Roho Mtakatifu asingetokea. Angesubiri kuja kutokea baada ya mwaka 325 uliosemwa hiyo. Kwa hiyo hii dhana nayo sio ya kweli. Lakini wengine wanasema Utatu Mtakatifu ulianzishwa mwaka wa 381 baada ya Kristo katika mkutano uliofanyika mji wa Constantinople, kwa sasa ni kule Uturuki, chini ya mfalme Theodosius. Hii nayo sio ya kweli. Maadamu umeshataja mwaka ambao ni zaidi ya miaka ambayo Yesu Kristo aliishi hapa na unaongelea habari ya Utatu Mtakatifu, ujue dhana yako au itikadi yako haiko sahihi. Wengine wanasema utatu ulianzishwa mwaka 362 katika mji wa Alexandria, Misri, ambapo ulifanyika mkutano wa viongozi wa kawaida. Hili nalo sio kweli. Wengine wanasema fundisho la utatu lilianzishwa na kasisi Mkatoliki aitwaye Atanasio aliyekufa mwaka 373 baada ya Kristo. Hii naye sio kweli. Wengine husema utatu ni fundisho lililotungwa kusini mwa Ufaransa kwenye karne ya 5 baada ya Kristo. Nayo hiyo sio kweli. Wengine wanasema utatu uliingizwa katika liturujia na baadaye Roma, Italy. Sasa waelezi Roma, Italy kwenye nini? Kwa sababu hata kanisa Katoliki makao makuu yake yako katika mji unaitwa Vatican, ambao mji mkuu wake unaitwa Vatican City na kiongozi wa nchi hiyo ni Papa.
Na Waislamu siku hizi wanasema Utatu Mtakatifu ni fundisho alilolianzisha Paulo kule Antiokia baada ya Yesu kuondoka. Sasa haya madai haya nayo sio ya kweli, na kwa Waislamu nimethibitisha hata ndani ya vitabu vyao wanafundisha nini. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba watu wanapapasa papasa juu ya somo la Utatu Mtakatifu, lakini wanapopasa papasa hawafiki kwenye uhalisia kwamba Utatu Mtakatifu ni nini. Sasa nachukua fursa hii kutaka kukueleza nini maana ya Utatu Mtakatifu na Biblia inafundisha nini kuhusu fundisho hilo. Sasa tuangalie, tunaposema Mungu ni utatu, jambo hilo linaelekeza, yani unawezaje kulieleza jambo hilo ili watu waweze kukuelewa? Mungu ni Mungu mmoja, lakini aliyejifunua katika nafsi tatu, kwa maana ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hizi ni nafsi tatu za Mungu mmoja na wala sio miungu watatu. Hizi nafsi tatu kwa Kiebrania, ambayo ndio lugha iliyotumika katika Agano la Kale kuandika Biblia katika Agano la Kale, hizo nafsi tatu zinaitwa Elohim, ambalo linaonyesha hali ya wingi wa Mungu unaofanya kazi kwa pamoja, na wakati huo huo kila moja ikiwa peke yake. Kwa lugha ya kigeni, kwa maana ya Kiingereza tungesema unit in diversity. Ndio maana wengine wanasema triuni. Triuni kwa maana ni kwamba ni utatu lakini ule wenye umoja. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba utatu ni Mungu, kwamba Baba ni Mungu. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya kwanza mstari wa pili anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Mwana pia ni Mungu, kama tunavyosoma katika Wakolosai ile sura ya pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya pili ule mstari wa 9. Wakolosai sura ya pili ule mstari wa 9. Maandiko anasema maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Ukianza mstari wa 8, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Kwa hiyo unapomwona Kristo, yani manake ni Mungu ambaye amejifunua katika mwili unaoitwa Kristo. Kwa hiyo unaona huyo Kristo huyo anaitwa Kristo kwa sababu alipokuja na kuwa mwana ndipo anapoitwa Kristo. Lakini pia unaposoma Injili ya Yohana, Injili ya Yesu iliyoandikwa na Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, panasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Maeneo haya yanahitaji ufafanuzi zaidi. Ni ufafanuzi gani? Hapa maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Maandiko hayajasema hapo mwanzo lilikuwapo neno. Kwa nini pameandikwa kwamba alikuwapo neno? Kwa sababu ya neno la Kigiriki ambalo liliandikwa katika